Mizaa mizaa hii ndio inafanya mnaanguka kwenye dhambi. Yaani unakuta kibinti na chine kina roho ya ngonongono tu, hakina Yesu, ila kimevaa tu ligauni mpaka chini, ila kina roho ya shetani. Yaani kinaguswa tu kidogo kinatekenywa, kinachaka. Wewe waliookoka ukimkanyaga anakuinukia, anakuambia sihitaji namba yako, nimeokoka, nampenda Yesu, mimi sio malaya kama malaya wengine, nimeokolewa na Yesu, ninakwenda mbinguni. Wanawake wa zamani walikuwa wako hivyo. Kumbukeni, rudini kizazi cha nyuma. Wanawake waliookoka ulikuwa huwezi kumgusa. Kwanza alikuwa hana mchezo, achekicheki na wanaume. Unamkuta binti amevuviwa na Roho Mtakatifu, anaomba. Binti anamtafuta Mungu, anafunga, anaweza akapiga saba kavu, anaomba. We mjinga mjinga huja kanigusa yule. Kwanza hata kumgusa mgusa, yani kumuongelesha, yani labda umuongeleshe mambo ya Mungu. Leo hii watu yani broiler leo. Wameokoka kibroiler, yani regerege tu kwenye uokovu. Unavutwa tu unaenda mwenyewe, eti naenda. Unaenda eti naenda, eti naenda. Nitatubu baadaye. Yesu akirudi hawendi. Yesu anatafuta watu waliomaanisha. Yesu anatafuta watu wenye msimamo. Yesu anatafuta watu ambao ndio yao ni ndio na hapana ni hapana. Sio ngoja nijaribu, huenda ndio mume wangu, ndio huyo, ndio huyo. Anakujaga hivyo hivyo, haiwezekani. Lakini kama umeamua kuokoka, usikubali kutangaza sifa za shetani. Lakini katika msafara wa mamba na kenge wapo. Lazima wewe uliokoka onyesha msimamo ya kuwa wewe unamtangaza Yesu. Biblia inasema mimi, chagueni leo mtakayemtumikia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagueni leo. Umeitwa kuchagua, kufanya uchaguzi bora. Usitembee kimaraya maraya, kingonongono wakati umeokoka. Tembea kama mtu anaenda mbinguni. Watu wanapokutazama waione sura ya Yesu, waseme hakika Yesu yuko hapa. Mbona mtu anakuonyesha simu pale, uko kwenye daradara, kijana analeta simu, unaiangalia hivi, afu unamwangalia na yeye, unamwambia umeokoka wewe, unamjua Yesu? Yesu alitufia pale msalabani. Okoka leo umwamini Yesu. Ile roho ya dhambi ilikuwa imesimama hivi, inaenda inalala hivi. Unasema okoka leo, pepo la uzinzi shindwa kwa jina la Yesu. Mpaka unashuka kwenye daradara, ataenda kuwasimulia kwamba wako watu waliookoka kumbe. Lakini mnashuka hapa bodaboda wanaongozana na nyinyi. Wanadhani wakienda kulala na nyinyi watasema lile kanisa lina watu waliookoka. Itasema yale anaofungaga viremba yale, kamoja nilienda nako. Lakini ukimuonyesha msimamo atasema lile kanisa, achana na wanawake wa lile kanisa wamesimama. Lile kanisa, achana na vijana wa lile kanisa wamesimama. Wanaposema vile wanatangaza fadhili za Bwana zilizo ndani yenu.